Nikamwita Robert na kumwambia, je, wewe unanipenda kweli? Akasema, mimi ninakupenda na hamna shaka ninakupenda kwa uhakika, ninasema ninakupenda na ninamaanisha ninakupenda. Basi kwa mara ya pili tena akamuuliza, akajibu vile vile kwamba anampenda. Akamwambia, sasa mbona Margaret unakuwa kama huniamini na unaniuliza maswali ambayo ni kama kwangu mimi ni maswali ya kuniumiza. Margaret akasema, hapana, hapana, inabidi nikuulize tu. Basi akamwambia, basi ninaomba nikuache kidogo na tutaonana tena wakati mwingine. Nashukuru kwa kile ambacho umekisema, maana umesema kutoka moyoni mwako. Basi Margaret akamwambia kwa heri Robert, na Robert akamwambia kwa heri Margaret. Wakaachana hivyo. Margaret akarudi nyumbani kwao akiwa na moyo wa huzuni, wala alikuwa hana uso ambao uso ni angavu, akiwa na mawazo mengi moyoni mwake na kuangalia vile vitendo ambavyo anafanyiwa ni tofauti na mtu ambaye anasema kweli anampenda kwa dhati. Wakati huo Robert alipoondoka akasema moyoni mwake, au huyu amegundua chochote kwangu? Ni kweli ninampenda, lakini mbona nina mtu mwingine ambaye kidogo ana hali nzuri ya kiuchumi? Nitaishije vipi na mtu wa namna hii ambaye hali yake ya kiuchumi sio nzuri sana? Anyway, potelea mbali, achana na hii issue, niendelee na mambo mengine. Robert akaenda kazini na kufanya shughuli zake kama kawaida. Basi wakati wa jioni ulipofika, alitoka hapo kazini kwake akaelekea kwenye kijiwe chake. Baadaye ghafla simu ikaita. Akicheki hivi anakuta ni namba ya mpenzi wake Margaret. Akasema, ah, huyu naye ananipigia muda huu, bado ana mawazo yale yale ambayo nimemwacha nayo asubuhi pale aliponiita. Akapokea simu, halo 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 halo, huku Margaret anaongea, anamuuliza tu kwa sauti ya upendo kwamba halo Robert, halo Robert, lakini yeye anajifanya hasikii, akisema halo halo, naona mtandao hauko vizuri, akakata. Mara baada ya muda tena simu ikaita tena kwa mara nyingine, bado akasema vile vile halo halo halo, mtandao unasumbua, akakata. Baadaye akaona niweke kindege hapa ili wasiweze kunipata kwa wakati huu, maana na mimi nina mambo yangu. Baada ya muda Margaret alivyopiga akakuta simu haipatikani tena. Kilimvunja moyo, alijisikia maumivu, lakini ndio hali halisi ilivyo. Huko Robert akaendelea na mambo yake mengine. Akaja yule binti ambaye aliona kwake ni mzuri kwenye maisha yake na ana hali nzuri ya kifedha ambayo angalau anafanana. Hakuwa mzuri wa sura kama Margaret, lakini yeye aliona anamfaa kwa wakati huo kwamba wataendana. Basi maisha yaliendelea hivyo, wakapati, wakafanya mambo ambayo wanaona kwao ni mazuri. Baadaye katika usiku wa kiza sana, wakati Robert ameagana na huyo binti, akajifanya anapiga simu tena kwa Margaret, na Margaret bila hiana alipokea simu yake, akamwambia habari, akasema nzuri, akamwambia tafadhali, kama unaweza ukanipigia kesho itakuwa ni vizuri, maana usiku umekuwa ni usiku mkubwa, na hapa nyumbani ninaishi na wazazi na nisingependa sana wawe na mawazo tofauti. Ni kweli ndio wanajua tuna urafiki na wewe, wanakufahamu, lakini sio vizuri sana kufanya hivi kwenye nyumba ya watu. Akasema sawa basi, nitakutafuta kesho. Haya, Margaret akasema Mungu akubariki, naye akajibu amina. Wakati huo akijua ya kwamba hata alipotoka amefanya mambo yasiyofaa, na vile vile wakati walikuwa amekunywa pombe. Mwanzoni alikuwa hana kawaida ya kunywa Robert, lakini mazingira yalimfanya aanze kunywa pombe na magrupu aliyokuwa nayo. Basi Siku ikapita hivyo, siku ambayo Margaret hakulala mapema. Alikuwa akimwomba Mungu wake, Mungu, umenipa mtu huyu, je, huyu mtu ni sahihi kwangu au ni mtu wa namna gani? Mbona kama anafanya mambo ambayo ni ya tofauti na vile ambavyo mtu wa kawaida anapaswa kuyafanya. Lakini siku ikaenda hivyo, akajisahau, akajikuta amepitiwa na usingizi. Asubuhi ilipofika, kama ilivyo ada, Margaret akafanya shughuli zake za nyumbani akimsaidia mzazi wake, maana hata mzazi wake hakuwa na afya nzuri sana. Hapo ikumbukwe kwamba Margaret alikuwa amempoteza baba yake mzazi na anaishi na mzazi mmoja, yaani mama yake. Na hapo ikumbukwe pia kwamba Margaret alikuwa hakusoma sana, alikuwa na elimu ya kawaida tu, lakini ni mtu ambaye ana tabia njema ukilinganisha na watu wengi katika mtaa ambao walikuwa wanaishi. Basi alivyosaidia shughuli hizo, baada ya muda tena akajaribu kumpigia Robert, lakini Robert hakupokea simu. Basi akasema, Mungu asante hata kwa ajili ya hili nalo. Ikaenda baada ya muda sana, Robert akampigia akamwambia, samahani, nilikuwa nimeondoka na kuelekea kazini na mambo yamekuwa ni mengi, ndio maana nimekuwa hivi. Lakini kumbe moyoni mwake alikuwa ameadhimia kwamba lazima nimwache Margaret na nitapunguza mawasiliano, nitapunguza ukaribu mpaka atakapokata tamaa. Lakini kumbe huku Margaret moyoni mwake alikuwa amesema ya kwamba huyu nitakwenda naye hivyo hivyo alivyo, ili nione.